Sana wana media, mnafanyanga kazi mzuri. Sisi kama watu wa Jacaranda, mnafanya Jacaranda inakuwa mbele sana. Na siku ya leo nataka kuongea mambo machache sana, na mambo yangu, mimi ni mwanasiasa, mimi sio pastor. Ukitaka injili enda kwa Ng'ang'a, enda kwa Ezekiel na uende kwa wengine
Na Johanna pia.
na Johanna. Wamama waende kwa Johanna wafanyie masachi ya matiti na Margaret Wanjiru.
Margaret Wanjiru.
Wanaume waende huko.
So mimi nataka niseme hivi waziwazi, mimi kama Nuru Okanga, tushatangaza na kila mtu anajua mimi ni timu Ali Hassan Joho, na kuna siasa inaendelea, siasa duni ya kusema ya kwamba ati Ali Hassan Joho ni Mwarabu, sijui arudi kwao. Enda Eastleigh 90% na watu Oria ndio wameshika hii nchi Eastleigh. Eastleigh tukienda saa hii Eastleigh, na hakuna mtu ako na pesa Eastleigh kama Oria.
Hata Nasra hapo Moi.
Hata Nazara tu hapa wamenunua yote. Kwani walio wanakuanga wapi saa zile maoria wananunua hapa?
Doni VCH ni
Donives hapa ni Oria tupu.
enda Tasia Baraka State.
Hapa Tasia fedha ni Oria. So mimi nataka niambie mandugu zangu wa Jacaranda, tuache kupiga siasa ya ukabila ati Ali Hassan Joho arudi kwao. Ali Hassan Joho ni Mkenya, amezaliwa hapa Kenya, hajanunua uraia wa Kenya. Hii mambo tunaweka kwa social media ati Ali Hassan Joho atuambie baba yake ni nani, mama yake ni nani, na wewe mama yake akitokea kwa media aseme wewe si Mjaluo, utafanya nini? Tupige siasa ya kuweka nchi yetu pamoja. Muislamu pia ako na haki ya kumiliki chama ama ya kusimama president katika nchi yetu ya Kenya.
Si hata baba anaombaga kura.
Hata baba ndio unaonanga Raila Odinga ako na siku ya kukalisha Waislamu kuwazungumzia mambo yake. So tukianza hii maneno ya kusema ati kwa sababu Hassan Joho ni Muislamu tunaanza kusema Maoria warudi kwao, tunagawanya nchi. Biashara mingi, moli mingi ni za Maoria hapa Nairobi. Tupige siasa tukijua Muislamu akisikia atafili ya kwamba Wakristo pia wanawapenda. Kura ya Waislamu ni mingi sana.
Na wameandika Wakenya, msisahau hiyo.
Kura ya Waislamu ni mingi hapa Kenya. Ndio unaona Raila Odinga anaendanga Mombasa, anafanya mikutano na Waislamu. Na raundi hii tumesema pia Muislamu akuwa kwa ballot 2027. Kwa sababu Waislamu pia wanapiga kura wenye Mkristo anapiga.
Lakini sikuwe Duale. Lakini sikuwe Duale.
Tunasema Ali Hassan Joho, mimi kama Nuru Okanga nitakusupport 100%.
Isikuwe Duale.
Usimame usisimame, mimi nitakuunga mkono, kwa sababu pia nyinyi Maoria tunawatambua.
Okanga isikuwe Duale.
Bwana nyamaza, takuchapa kofi wewe.
Isikuwe Duale. Isikuwe Duale.
Toa hapa pombe.
Isikuwe Duale. Isikuwe Duale. Isikuwe Duale. Ni Ali Hassan Joho. Ile isikuwe Duale.
Huyu mtu anakuanga, huyu mtu unakuanga na kichwa mzuri wewe.
Iliharibika kitambo.
So mimi kama timu Ali Hassan Joho, mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, saa hii bado tuko tunajipanga. Timu Oparanya ijipange. Timu Ali Hassan Joho sisi tuko tayari kukumbana na mtu yoyote ambaye anakuja. Na election si uadui. Mimi kusapoti Ali Hassan Joho sijakuwa adui wa Western. Mimi bado ni Muluya. Mwingine alisema hapa ya kwamba ati venye na support Ali Hassan Joho, Oparanya atafanya nikose kiti ya Kholera Ward. Nataka niwaeleze na nielezee Kenya mzima. Saa hii Babu Owino nani, PK Salasya, PK Honorable PK Salasya angekuwa mbunge wa ODM, lakini kwa sababu alienda kupewa ticket Oparanya akamnyima, akaenda kwa DAP. Leo hii babu PK Salasya ni mbunge. Oparanya hana uwezo ya kukataza watu wa Kholera Ward wasinipigie kura. Mimi nawaambia na niambie watu wa Oparanya wajue, Na ninawaeleza mimi ni mtu wa Ali Hassan Joho bila kubembeleza, na naongeanga mchana. Wewe ukingojea ati Oparanya ataenda akataze watu wa Kholera Ward wasinipigie kura, uko kwa choo. Watu wa Kholera Ward ndio wataamua, kwa sababu Oparanya angekuwa anaamua ni nani anakuwa mtu mwenye alisimamisha Mumias East angepata hiyo kiti ya MP, alikuwa namba 5. So msinisumbue ati kwa sababu Oparanya na pingo Oparanya, ati Oparanya atafanya nikose kuwa MCA. My friend, siasa ni kukabiliana. Mimi nimesema niko upande wa Ali Hassan Joho, niko upande wa Babu Owino, niko upande wa Olekina Ledama, kijana ambaye ameriski maisha yake kwenda kupiga kipara Chebukati.
Na Zamzam
So wale watu wako timu ingine, kuweni wapole, kuweni wapole, uzeni manifesto ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sisi kama timu Oparanya, timu Ali Hassan Joho tuko sawa, na nyinyi kama timu Oparanya mjipange,
Tuko sawa.
Na Simba Arati pia tuko
muache kelele, kwa sababu kampeni ndio inataka kuanza.
Sawa.
Mtatoa ulimi nje,
Ah, Okanga hatutoi.
ah,
mtatoa ulimi.
Vijana wadogo hatutoi.
Kama ulimi mtatoa.
Hatutoi.
Nyinyi ni wazee, hata nani mwenyewe ni mzee.
ngoja ngoja,
Oparanya ni mzee, Oparanya ni mzee.
kwani
Ukishafikisha 70 years wewe ni mzee.
baba ako na 90
So mimi nasema raundi hii wazee wakae kando, wapeane advice kwa vijana.
kwa vijana,
Wazee wapeane advice kwa vijana. Ndio unaona Musa wakati alikuwa analemea vita, ilibidi achague vijana wamuinue mikono ashinde vita. Kwa nini hakuchukua wazee?
Wazee wanacheza juzi,
Uongozi iko kwa vijana. So mimi nataka niseme hivi, sisi kama timu Ali Hassan Joho, kampeni inakuja na inakuja kuwa moto, na mimi najua hapa mbele Oparanya ako na bahati kwa sababu ako na Simba Arati, na Simba Arati ni mtu wa kutoa pesa.
hakuna mambo ya bahati,
Inaonyesha kwamba Oparanya ataingiza hasara Simba Arati 100%.
hakuna bwana.
Oparanya hajui kukampeni, hata kuwa governor alikuwa governor juu ya Raila Odinga for free.
alipewa, alipewa.
Hiyo ni ukweli ya mambo. Unajua wewe unakuja hapa utanipigia kelele, Yesu najua utaongea venye utaongea. Mimi natoka na Oparanya kaunti moja, najua Oparanya kukuliko, najua Oparanya ni kama vita yenye iko Bungoma yanatembea na yule mjinga anaitwa Wetangula.
Sasa wewe ongea mada, unaongea mada.
Natembea anajaribu kuelimisha watu wa Bungoma, lakini kwa sababu
Mambo ya.